Haya, kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha WangoKho. Robert Makokha WangoKho ni rais wa bunge la mwananchi kutoka kaunti ya Nakuru. Alafu huyo Robert Makokha WangoKho 2027 anasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency. Na kwa Samuel Arama ningependa kumwambia tu akule kushiba, asikule kumaliza, kwa sababu nitagonga sahani kama hajanawa mikono. Jambo langu la kwanza, Wakenya wenzangu, 11 billion Kenyan shillings ni pesa mingi sana kupotea kwa docket ya health. Na hospitali kama hapa PGH Hospital hapa Nakuru hakuna drugs. Drugs zenye tunasikia zinaongelewa ni za 50 million ambazo zilipewa tenda karibu na kiongozi mkubwa kwa hii county, na hatujaambiwa ni lini hizo drugs zitafikishwa, na wagonjwa wanakosa madawa, wanaandikiwa, wanaambiwa enda hapo nje kuna chemist fulani ununue dawa hapo. Probably mwenye anamtuma ako connected kwa hiyo chemist. Sasa mkiniambia kwamba akina Aden Duale wameficha, wameiba, wameloot 11 billion Kenyan shillings, inaniuma sana. Na mwanzo mimi wakati Aden Duale anakuwa appointed na anakuwa vetted kama CS wa health, nilipinga na nikasema huyo ni mtu anatakana kuwa daktari wa nguruwe huko North Eastern. Huyo ni daktari wa wanyama, sio alifaa kuwa daktari wa binadamu. He was supposed to be a veterinary doctor somewhere there in Isiolo and Garissa, not in Nairobi. Sasa mnaona hiyo 11 billion mtakuja kuisahau na itaenda hivyo. What is good in these people that President Ruto cannot appoint qualified individuals like myself here? Nyinyi mnajua 11 billion shillings inaweza fanya kazi gani? And do you know the implication of losing 11 billion Kenyan shillings from the docket of health? Vile unaiba 11 billion Kenyan shillings, inafaa ujue umeiba 10 million lives of those patients who have cancer and are lacking chemotherapy services. Hayo madawa na services za kansa. Enda Kenyatta National Hospital utajua. Enda Mbagathi Hospital Nairobi ndio utajua. Enda Mama Lucy Hospital ndio utaona wagonjwa wa kansa vile wanateseka. Mtu anaandikiwa kwa siku madawa ya shilingi 8,000. Tell me any Kenyan who can afford 8,000 on a daily basis to purchase drugs for chemotherapy services in our bodies in case you have cancer. And then we are being informed that someone has collaborated to steal 11 billion Kenyan shillings from the docket of health, and Kenyans are quiet, and President Ruto is quiet. In fact, in Kenya right now, if you want to steal, steal and join the government, steal and begin singing two term, steal and begin spreading the gospel of William Ruto re-election. Nobody will touch you because all that are in the DCI office, EACC, DPP are his right hand men ambao wamepewa instruction. DCI, DPP, IPOA, EACC, COTU are no longer independent institutions that Kenyans entrusted. 11 billion bwana. Hata hawa walimu wenye tunasikia wanasema ati ni JSS ati mpaka next year ndio wakuwe confirmed after wamekaa one year full. Hiyo pesa iko na uwezo ya kuwaingia anze ku earn kabla hatujakopa Eurobond ingine kutoka majuu. Mnatuambia nini bwana? Mbona investigation into the stolen 11 billion Kenyan shillings haijaanza? Na huyu mtu wa EACC anaitwa David Oginde, huyo mtu wa makanisa wa sita huyo, sijui nani alipewa hiyo nafasi. Hawa watu wanahurumisha, wanaamini tu kuomba peke yake. Hawa hawatakikani kupewa dockets serious kama za kufight corruption.
Wataanza kuleta mambo ya Mungu ati tusamee huyu mwizi, hakuna haja apigwe mawe, tusamee huyu mwizi, wakati watoto infants kwa mahospitali zetu wanafariki dunia. Mnaruhusu aje watu waibe pesa, na some of the roads in our country Kenya are dilapidated. Right now, as we are speaking, we have grade 10 students who are still stuck at home. Wengine wanalima, wengine wanapalilia, wengine wanafanya maid, wameshindwa kujoin shule. Sasa hawa jamaa kwani ni kina nani wenye wanakuja wanatuibia pesa, zingine wanaiba huko Minnesota, wanaamusha magorofa Eastleigh, South C, hapa Phase 8 Nairobi na huko Diani Mombasa, alafu wanaingilia docket muhimu, docket ya health, alafu wanakuja wanasababisha mahospitali zetu zinakuwa dysfunctional, na sisi tumenyamaza. Time is now, man. Na wewe wakati unapanua mdomo ukisema tu tamu, ndugu yangu, wacha siku yenye utaanza kuumwa wakwambie inafaa ufanyiwe operation na ufike hiyo hospitali hata instrument za kukuoperate peke yake hakuna, utajua wanapigia watu kelele. William Ruto ameleta mambo mabaya mengi sana kwa Wakenya, na sasa Wakenya wameanza kusahau wakati tunakaribia 2027. Nani anawaambia project kama ya Nyota Fund inafaa ikuentice wewe ukipewa shilingi 1,000 ama mkiwa watu 50 na mmepewa 50,000? Yes, 10,000 might be good money, but that money was not supposed to be campaigned for.
Hii bunge ya Panyani tulikuwa tumepea.
Hiyo ilikuwa ni grant kutoka nje ya nje na ilifaa vijana wapewe free wafanyie mambo yao.
Editor anafanya mambo yake.
Huyu mtu ameanza kusema ati ni project ya serikali. Ameanza kusema ya kwamba mupewe itakuwa accounted for. Hivi ndio Russia walimpea mbolea